Katika mahesabu yenu. Na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Chukua kaimba ndio
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nani nishafuta kwenye nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa. Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi Bongo Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Ah, wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya nao
Hatutoi.
Ah.
Hatutoi. Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu alilalamika
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Eh, haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo.
Ah.
Nakwambia ukweli, taja, nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli au
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta.
Ah.
Nakutajia wote, utamtaja Divoice, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili
Barobaro.
Makabila yuko namba 11 huko.
Ah.
No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na Divoice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. You need to respect that.
Kwa inabidi
Jana
Simple.
Meja Kunta aombe msamaha.
tumeona show yako Divoice,
Ah.
Yeah.
umerudi mtaa nyumbani kule, umeua sana na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Asante sana. Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia kwenye press yetu tutakuwa tunaelewa, ulivyokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu Diamond. Kwa ukaribu, umekuwa ukiwa kwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile imewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi kwenye hilo?
Ah, kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way mfano mimi siwezi kuacha kuzunguka.